Basi ndugu zangu, tunaendelea na tafakari yetu, tunaendelea na tendo hili la kukutana na Mungu katika neno lake, kupitia neno lake, na tukimwomba Mungu atusaidie ili neno lake litujenge, lituimarishe, tuzidi kukua kila siku tunapokutana naye katika neno lake. Wanasema kuna samaki wanaitwa dolphins, na wanasema dolphins kila mwaka wanameza kijiwe kimoja, na kadiri wanavyomeza ndivyo wanavyozidi kushuka chini katika vilindi vya bahari. Kwa hiyo ule wingi wa vijiwe walivyonavyo ndio unawasaidia kuweza kuzama chini ya vilindi vya bahari. Basi na sisi kadiri tunavyopiga hatua moja baada ya nyingine katika kukutana na Mungu kupitia neno lake, tumuombe azidi kutuzamisha ndani ya vilindi vya uzuri na nguvu ya neno lake, ili neno lake litujenge na kutuimarisha. Na tumekuwa tuna tafakari hivi vitabu vya Mwanzo, kitabu cha Mwanzo na hizi sura tunazokuwa nazo sio sura rahisi. Sura ya kwanza hadi ya 11 sio sura rahisi, ni sura ngumu, tena ngumu sana. Ikishaanza kufika sura ya 12 tunapokutana na Abrahamu pale kuna kutiririka. Hata kwenyewe huko bado tutakutana na ugumu katika kumwelewa Mungu anayeongea nasi kupitia hao tunaokutana nao. Na Agano la Kale linapoanza toka hii sura ya kwanza kitabu cha Mwanzo na kuendelea, ni agano gumu, kwa sababu wakati mwingine hatumwelewi Mungu. Hivi Mungu aliwezaje kuruhusu kitu hiki hapa? Hivi Mungu aliwezaje kuachilia hiki? Hivi kwa nini tunaona ni mapigano mengi, mauaji mengi? Lakini ilikuwa ni namna ya Mungu kujifunua taratibu, taratibu ili waweze kumwelewa. Na hivyo wakati mwingine tunaweza kukutana na Mungu ambaye anaonekana kuwa rafu sana. Na ndiyo maana tunapofika kwenye Agano Jipya, Yesu anasema mimi sikuja kutangua Agano la Kale, ila nimekuja kufanya nini? Kulitimiliza, kuliweka sawa sawa. Ndio maana anasema imeandikwa mfanye hivi, lakini mimi nasema hivi. Si ndio mnasikia Yesu anavyosema? Imeandikwa kwamba sijui jicho kwa jicho, jino kwa jino, lakini mimi nasema hivi. Anarekebisha sasa yale mabonde mabonde yaliyokuwa katika agano la nini? La kale. Kwa hiyo ni kitabu kigumu, na wakati mwingine tunajiuliza maswali mengi. Kwa nini hivi? Kwa nini Mungu alifanya hivi? Kwa nini? Mmoja ameuliza, kwa nini Mungu aliuweka hayo matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya? Mimi sijui. Kwa nini aliyaweka? Yeye mwenyewe amesema kwamba ameyaweka kwa kweli ni kutaka kumuona mwanadamu, aone kama mwanadamu anaweza kusikiliza kile anachomueleza, si ndio? Akauweka kama namna ya kumjaribu, kwamba tuone unalisikiliza neno langu hapa. Sasa vitu vingine ni vigumu sana kuvielewa katika imani, lakini tunaamini Mungu alichokitenda alikitenda akiwa na maana yake, na kilikuwa ni kwa ajili ya mustakabali mwema wa mwanadamu. Kwa hiyo kwa wiki hii hapa tumekuwa tukitafakari sura ya 5 na ya 6 ya kitabu cha Mwanzo. Na hii sura ya 5 inaanza kwa kutaja vizazi vya Adamu. Inaanza kwa kutaja vizazi vya Adamu. Na huu unakuwa ni mti wa ukoo wa Adamu. Ni historia ya familia ya Adamu. Hizi zinaitwa nasaba. Nasaba.
Na ndio maana wale wengine wanaongelea mambo ya jini na nini, wanasema vinasaba, si ndio? Vile vinavyoelekeana. Nasaba zinakutwa katika maeneo mbalimbali ya maandiko matakatifu. Hii kusema nani amemzaa nani, nani amemzaa, ule mti wa ukoo. Ndani ya maandiko matakatifu zipo sehemu nyingi zinakutwa maelezo ya hivi vinasaba, ya hizi nasaba mbalimbali. Hapa kuna mkono wa mtu hapa. Kwa hiyo zinatajwa, na mara nyingi tunapokutana nazo huwa zinatutia uvivu, eh? Huwa zinatutia uvivu kusoma, na mara nyingi huwa tunasema acha tuachane na haya, hebu twende kwenye maelezo mengine. Tena kipo kitabu kimoja mashuhuri sana, kitabu cha kwanza cha Mambo ya Nyakati. Kuna sura pale karibuni tatu nne zinataja tu fulani akamzaa fulani, fulani akamzaa fulani, fulani akamzaa fulani. Hey, unasema Mungu wangu, hivi nisome yote haya ya kazi gani, eh? Lakini vina maana sana, ni vya muhimu sana. Hivi tunakosea kuruka na kuacha kusoma nasaba mbalimbali zinazotajwa katika maandiko matakatifu. Zina maana sana, maana kupitia nasaba hizi, kupitia hii miti ya ukoo, hivi vizazi, tunaweza kufuatilia kizazi cha mtu maarufu, kujua huyu mtu ukoo wake ulikuwaje, watu katika ukoo wake walikuwa ni kina nani, walikuwa wana sifa zipi. Inasaidia sana kujua sifa za ukoo wa huyu mtu ulikuwa ni ukoo wa namna gani. Hata katika mazingira yetu ya Kiafrika zamani, mtu kabla ya kuoa unaulizwa, ehe, huyo binti umemtoa ukoo wa nani? Si ndio? Eh? Umemtoa ukoo wa nani? Wanataka kujua vitu vya msingi. Kwanza isije ikawa unaoa mtu ambaye mna undugu katika ukoo, si ndio? Lakini vile vile isije ikatokea unaoa mtu ambaye katika ukoo wake kuna tutabia tubaya tubaya, eh? Wachawi wachawi hivi, washirikina. Kwa lilikuwa ni swali la msingi sana, wanauliza ehe, huyo unayemuoa au unayetaka kuolewa naye ni wa ukoo wa nani? Kumbe kupitia nasaba hizi mtu ungeweza kujua historia ya familia hii kurudi nyuma. Kwa bahati mbaya sisi hatuko makini sana na nasaba. Hapa ni kuwauliza watu, unajua watu katika ukoo wenu mpaka kizazi cha ngapi? Mara nyingi hakizidi kizazi cha pili, cha tatu. Sidhani kama hapa ninyi mnajua baba wa babu yenu, eh? Baba wa babu yako namfahamu alikuwa nani? Baba wa babu yako, sio baba wa baba yako. Baba wa baba yako ni babu yako, si ndio? Sasa yule baba wa babu yako wengi hatujui, na ukirudi nyuma ndio kabisa, ukirudi nyuma yapo ndio kabisa hatujui, kwa sababu hatupendi kutunza historia, lakini tunaona katika maandiko matakatifu hili ni jambo la muhimu sana. Lakini vile vile kupitia nasaba hizi mtu anaweza kuona mpango wa Mungu kupitia vizazi. Mpango wa Mungu, Mungu alitendaje kupitia vizazi hivi vyetu, na hasa katika maandiko matakatifu. Lakini vile vile nasaba inatoa taarifa inayomwandaa mtu kujua simulizi linalofuatia. Kwenye maandiko matakatifu unapoona unaelezewa nasaba, familia, vizazi vile, inataka kukuandaa kwamba hebu jua hiki kilichopita ili kikuandae kujua hiki ambacho sasa kinaenda kuelezwa katika maandiko matakatifu. Na moja ya kitu kizuri ambacho mimi nakipenda unaposoma hizi nasaba, hivi vizazi katika maandiko matakatifu, moja ya kitu ninachokipenda ni pale unapoona kwamba na kugundua kwamba Mungu anaweza hata kutumia watu wenye mapungufu kutekeleza mpango wake.
Anaweza kutumia hata watu wenye mapungufu ili kutekeleza mpango wake. Jamani, tukisoma habari ya Yakobo, Yakobo hakuwa na tabia nzuri jamani, eh? Tabia za Yakobo zile kwenye maandiko matakatifu kitabu cha Mwanzo zilikuwa hazipendezi, eh? Yaani huyu mtu aliyefikia hatua hata ya kuiba ile haki ya uzao ya ndugu yake Esau kiujanja ujanja, lakini huyo ndio mtu Mungu vile vile anafanya nini? Alimtumia. Na wanagombana huyu na mwenzake toka tumboni mwa mama yake, na mama yake anamuuliza Bwana ni nini? Bwana anamwambia haya ni mataifa mawili yanafanya nini? Yanayopigana tumboni mwako, na mkubwa atamtumikia nani? Mdogo. Lakini ni kwa namna gani? Ndio zile namna sisi kibinadamu hatuzielewi. Ni kweli atamtumikia mdogo, lakini ona huyu mdogo alivyotumia ujanja mwingi mpaka kuipata hiyo nafasi. Ameiba haki ya uzao wa mwenzie, ameiba baraka ya mwingine kwa ujanja ujanja na mama yake na nini, akamvishavisha zile nani manyoya na nini. Sawa, Mungu alikwisha kupanga, lakini njia hizi zinazotumika kidogo tunasema Mungu wangu, mbona ni njia kidogo hazieleweki eleweki. Lakini humo tunagundua kwamba Mungu anaweza kutumia mtu yeyote anayemtaka katika kutimiza lengo lake. Kwenye Agano Jipya Mungu anamtumia Paulo, si ndio? Paulo aliyekuwa anaua watu, anaua Wakristo, na hata alipokutana na Mungu alikuwa na kibali cha kwenda kuwakamata Wakristo na kuwashughulikia, si ndio? Lakini huyo ndiye Mungu anamchukua, anamwangusha chini kwa mwanga ule. Anaponyanyuka anasema kwa nini unanitenda hivi? Anasema wewe ni nani? Basi mimi ni Yesu unayenitesa. Na anamwambia nenda kwa Anania, na anamwambia Anania nenda njia panda umchukue huyo Paulo kwa sababu nina mpango naye. Maana Anania anaogopa, anasema Paulo huyu tunayemjua, Sauli anayechinja na kukamata watu, ndio ananiambia niende nikamchukue nimlete kwangu. Anaogopa. Yesu anamwambia Anania, taratibu, wewe nenda, mimi nina mpango na mtu huyo Sauli. Na tunaona jinsi ambavyo Mungu alimtumia kwa namna ya ajabu kabisa. Kumbe katika vinasaba hivi, katika nasaba, sio vinasaba, samahani, katika nasaba tunagundua kwamba Mungu anaweza hata kutumia mapungufu kutekeleza mpango wake. Na ningependa niongelee kidogo juu ya nasaba maarufu kuliko zote. Nasaba maarufu kuliko zote tunazikuta katika Injili ya Mathayo sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 16. Tunaambiwa ukoo wa Bwana wetu Yesu Kristo. Mathayo sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 16 tunakutana na ukoo maarufu kuliko koo zote ambao ni ukoo wa nani? Wa Yesu Kristo. Na mle ndani, moja ya vitu kinachonivutia katika ukoo wa Yesu, tunakutana na watu mashuhuri, lakini vile vile tunakutana na wadhambi. Kuna watu mashuhuri na wadhambi, ila kinachonivutia kuliko yote kabisa ni kwamba katika ukoo wa Yesu yanatajwa majina ya wanawake watano. Yanatajwa majina ya wanawake wangapi? Watano. Kwa kawaida Wayahudi walikuwa hawaweki wanawake katika koo zao, niliwaambia juzi, si ndio? Mfumo dume ulikuwa hauwaruhusu kutaja wanawake, lakini katika ukoo wa Yesu wanatajwa wanawake watano. Sasa hapa kuna kitu cha muhimu. Kwanza kuna wadhambi humo ndani, eh? Lakini na wenyewe ni sehemu ya ukoo wa Yesu. Lakini vile vile kuna wanawake. Yesu anaonyesha kwamba kwa kuja kwake hii mipaka tuliyojiwekea wekea haina maana mbele zake. Wote ni wana wa nani? Wa Mungu. Hakuna mwanamke wala mwanaume, hakuna Muyunani wala Myahudi, hakuna mwenyeji wala mtu wa mataifa. Mbele ya Yesu sote tunafanya nini? Tunafanana, tunalingana. Sasa hata hawa wanawake wenyewe wanaotajwa, Hawa wanawake wanaotajwa walikuwa na sifa zenye utatanishi mkubwa, tukiacha mmoja yule watano. Wa kwanza anayetajwa alikuwa Tamar, si ndio? Tamar ndio alikuwa mwanamke wa kwanza kutajwa. Alikuwa na sifa mbaya. Someni kitabu cha Mwanzo sura ya 38. Huyu Tamari alikuwa na sifa mbaya, ni mtu aliyezini na mkwe wake. Ha? Kitabu cha Mwanzo sura ya 38. Someni sura yote ya 38. Mtakutana na huyu mwanamke anaitwa Tamar ambaye alizini na mkwe wake. Alikuwa na sifa mbaya. Lakini kwenye kitabu Injili ya Mathayo sura ya kwanza mstari wa 3 anatajwa wa kwanza, anasema Yuda akamzaa Peresi na Zera kwa Tamar. Ha? Kwa Tamar anatajwa mwanamke wa kwanza, yumo katika ukoo wa Yesu. Halafu tunakutana na mwanamke mwingine aliyekuwa na sifa mbaya, Rahabu, yule kahaba wa Yeriko, naye anatajwa katika ukoo wa Yesu. Rahabu. Soma kitabu cha Yoshua sura ya 2 mstari wa 1 hadi wa 7, utakutana na habari za Rahabu. Wakati Yoshua ametuma wapelelezi katika nchi ya ahadi, walipoingia kule, mfalme akagundua kwamba kuna wapelelezi wameingia humu, akasema wafuatilieni. Wale wakaenda kwa huyu mwanamke Rahabu, na huyu Rahabu akawaficha dalini. Na watu walipokuja kumuulizia kwamba kuna watu tumeona wameingia humu ndani, akasema hapana, hamna yeyote aliyeingia humu ndani. Na akawa amefanikiwa kuwaokoa hawa wapelelezi waliotumwa wa Israeli. Na wanapoondoka wale watu wa nchi yake, anawaambia wale wapelelezi, naomba mtakapokuja kuitwaa nchi hii, mimi na familia yangu na ndugu zangu mtuache salama. Na wale wakaweka ahadi kwamba tutawaacha salama. Leo tunamkuta Rahabu akiwemo katika ukoo wa nani? Wa Yesu. Tunaambiwa Salmoni akamzaa Boazi kwa Rahabu. Mathayo sura ya 1 mstari wa 5. Sasa kuna mama mwingine anayevutia sana. Mama mwingine anayevutia sana. Na huyu siye mwingine ni Ruthi. Wanamwandika Rutu wakati mwingine Rutu. Mama anayevutia sana. Huyu mama alikuwa ni Mmoabu. Rahabu hakuwa Myahudi, na huyu mama wala naye hakuwa Myahudi, alikuwa Mmoabu, watu ambao Wayahudi hawakuwapenda sana. Na kilichotokea ni nini? Ni kwamba wakati mmoja Elimeleki huyu Myahudi, baada ya kuwa njaa imeingia huko Uyahudi, aliondoka yeye na mke wake Naomi, wakaenda kwenye nchi ya Wamoabu, wakakaa kule, wakaanza maisha kule, na pamoja nao walikuwa watoto wao Maloni na Kilioni. Kitabu cha Ruti kipo, kuna kitabu kizima cha Ruti mnaweza kukisoma, ni sura chache. Wamekaa kule, Elimeleki akafariki, yule mama akabaki na watoto wake Maloni na Kilioni, na hawa watoto wakaoa wanawake wa Kimoabu. Wamekaa wale watoto, mama na watoto wake. Baadaye, baada ya miaka 10, wale watoto wakafariki, na mmoja wa hawa watoto alikuwa amemuoa Rutu. Wakafariki. Na walipofariki, Naomi akaamua arudi katika nchi yake ya Yuda, ya Uyahudi, na akataka amwache yule Rutu abakie na yeye katika nchi yake. Rutu akakataa, akamwambia Naomi, hauniachi, tunakwenda wote. Na akasema maneno mazuri sana. Ukisoma kitabu cha Rutu sura ya 1 mstari wa 16, Rutu anaongea maneno mazuri sana, anamwambia wewe uendako nitakwenda, Na wewe ukaapo nitakaa, watu wako watakuwa watu wangu, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Anamwambia mama mkwe wake hayo, na mama mkwe anamchukua Naomi, anamchukua Rutu, wanarudi naye Uyahudi. Na huko sasa huyu Rutu anakuja kuolewa na Boazi. Anakuja kuolewa na Boazi, na Boazi anamzaa Obedi, na Obedi anamzaa nani? Yese. Na Yese anakuja kumzaa nani? Mfalme Daudi. Kwa hiyo huyu mama wa kimataifa Moabu anakuwa ni bibi yake Daudi, Mfalme Daudi. Unaona mambo yalivyo mazuri hayo, eh? Na huyu mwanamke naye anakutwa katika ukoo wa nani? Wa Yesu. Ukoo wa Yesu. Mwanamke wa nne tunaambiwa ni Bathsheba. Bathsheba naye anatajwa, ingawa hatajwi moja kwa moja kwa jina, lakini anasema Daudi akamzaa Sulemani kwa yule mke wa nani? Wa Uria, ambaye alikuwa Bathsheba. Bathsheba mke wa Uria ambaye Daudi alizaa naye mtoto yule wa kwanza, na yule mtoto wa kwanza akafa kwa sababu Mungu alimpa adhabu akafa, lakini baadaye akazaa naye tena na kumzaa Mfalme Sulemani. Bathsheba. Halafu mwanamke wa nne, wa tano kukutwa kwenye nani alikuwa ni Mariamu, mama yake Yesu. Kwa hiyo tunapokutana na habari za vizazi, habari za nasaba zina umuhimu. Kumbe tusikimbilie sana kuruka na kuacha kusoma. Humo katikati tutakutana na mambo ambayo yatatupa madokezo ya kile kinachokuja kuelezwa baada ya hapo. Na ndiyo maana tunaposoma vizazi hivi, hasa mfano ukoo wa Yesu, unachonifurahisha kitu kikubwa ni kwamba baada ya kuwa umetajwa ukoo wa Yesu, hatukuti tena mahali pengine katika maandiko ambapo unatajwa ukoo. Hatukuti tena. Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu baada ya Yesu, kama anavyosema Alfa na Omega, baada ya Yesu ni kwamba unaanza ukoo mpya ambapo wale wote watakaomwamini Yesu wanakuwa ni sehemu ya ukoo wa nani? Wa Yesu. Na ndio maana ukisoma Injili ya Yohane sura ya kwanza mstari wa 12 hadi wa 13, Yohane sura ya kwanza mstari wa 12 hadi 13 anasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndiyo wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Kwenye nasaba hizi tulizosikia mfano za Adamu, nasaba zingine zinazotajwa katika maandiko matakatifu ni nasaba zinazoendana na damu, si ndio? Ni koo zinafuatana damu, kwamba huyu ni wa damu yangu, huyu ni wa damu yangu, kwa yule, kwa yule na kwa yule ni wa damu yangu. Lakini tunapofika katika Agano Jipya tena, tunaanza na sura ya kwanza kabisa ya Mathayo, anayoanza nayo anataja ukoo wa Yesu, anasema vizazi 14 wakazaliwa hawa, baada ya vizazi 14 wakazaliwa hawa. Anapofika na Yesu alizaliwa na Mariamu, habari za vizazi zinafanya nini? Zinakoma. Sasa kinaanza kizazi kipya ambacho ni mimi na wewe na yule yeyote ambaye anamwamini Kristo. Hakuzaliwa na sisi hatukuzaliwa kwa damu, bali sisi ni wale tuliaminio jina lake. Hatukuzaliwa kwa damu wala kwa mwili, bali tumezaliwa na Mungu mwenyewe, kupitia imani tunayokuwa nayo. Kwa hiyo soma nasaba kunatusaidia kujua mpango wa Mungu kupitia vizazi tunavyokuwa nayo. Kwa hiyo katika hiyo sura ya 5, baada ya vizazi hivyo vimetajwa na wale wote wanaotajwa, inaelezwa waliishi miaka mingapi.
Moja ya kitu cha kwanza tunachokutana nacho ni kwamba uzao unaongezeka. Uzao wa Adamu unafanya nini? Unaongezeka. Kile Mungu alichomwagiza kwamba zaeni muongezeke mkaijaze nchi kinatekelezeka kupitia Adamu huyo huyo. Ndio maana kitabu cha Mwanzo sura ya 5 mstari wa 3 tunasoma kwamba Adamu akaishi miaka 130 akazaa mwana kwa sura yake, kwa mfano wake, akamwita jina lake Seti. Hapa kuna neno kubwa sana linalosemwa, eh? Akazaa mwana kwa sura yake na kwa nini? Na kwa mfano wake. Mambo makubwa haya, kwa sababu kama jinsi Mungu alivyomuumba Adamu kwa sura na mfano wake, akiwa hana dhambi wala hatia yoyote, si ndio? Ndivyo na Adamu naye anakuja kuzaa watoto kwa sura na mfano wake, uzao wenye dosari unaobeba chapa ya nini? Ya dhambi. Mungu alimuumba Adamu kwa sura na mfano wake bila dhambi. Adamu sasa anazaa watoto kwa sura na mfano wake wakiwa na nini? Na dhambi, wana chapa ya dhambi. Dhambi ya, ndipo tunapoongelea ile dhambi ya asili, hapo ndipo tunapata hilo wazo la dhambi ya asili, dhambi ya asili. Na kitu kingine ambacho tunakigundua katika maelezo yale ni swala la miaka. Wale watu walikuwa na miaka mingi kweli kweli. Sasa sisi tukijiangalia hapo tunasema Mungu wangu, miaka mingi, miaka mingi. Na wataalamu wanajiuliza hivi, hii miaka mingi walioishi watu hawa ilikuwa miaka halisi ama ilikuwa inabeba maana nyingine? Ilikuwa miaka halisi ama ilikuwa inabeba maana nyingine? Je, namna yao ya kuhesabu miaka ilikuwa ni sawasawa na sisi tunayohesabu mwaka katika siku 365? Maana inawezekana labda wao ndani ya siku 60 ulikuwa ni mwaka, hatujui, Hatujui. Kwa hiyo kwenye miaka hapo kuna kitu kidogo kisichoeleweka na hatuwezi kupata picha kamili, Lakini inawezekana, wengine wanasema inawezekana ilikuwa ni lugha ya picha. Kwa mfano unasikia Enoki, kitabu cha Mwanzo sura ya 5 mstari wa 23, alikuwa na miaka 365. Sasa hii miaka 365 inaweza kuashiria siku za mwaka, kumaanisha maisha kamili. Alafu Lameki, acha yule Lameki wa kwanza, Lameki wa pili, kitabu cha Mwanzo sura ya 5 mstari wa 31, alikuwa na miaka 777. Wengine wanasema haiwezekani, ilikuwa ni kutaka kuonesha ukamilifu kama jinsi Lameki wa kwanza alivyosema atalipa kisasi 70 mara ngapi? Mara 7. Lakini walikuwepo komesha kabisa Methusela, ambaye ndio mtu aliishi muda mrefu kuliko unadhani mpaka sasa hivi kwenye mahesabu. Alikuwa na miaka mingapi? 969. Yaani hapo ingekuwa ni kwa lugha ya Paulo angesema alikuwa na miaka 1000 kasoro 31. Paulo alikuwa na namna yake ya kuongea, anakuambia nilipigwa mapigo 40 kasoro moja. Paulo, kwa nini utuambie tu kwamba ulipigwa mapigo 39? Lakini namba inasema, kuna mtu alisharusha swali lake, namba 40 inasema nini? Kipindi kijacho tutaiongelea namba 40, maana na mvua ilinyesha kwa kipindi hicho na nini. Namba katika maandiko matakatifu zina maana yake, Ndio maana Paulo anaposema nilipigwa mapigo 40 kasoro moja, na yeye alikuwa na ujumbe anataka kuufikisha. Kwa hili la miaka waliishi muda mrefu sana.
Wengine wanadhani kwamba ni kwa sababu ya mazingira walioishi ni tofauti na mazingira tunayoishi sisi leo, eh? Ile hali ya hewa, uoto wa asili, vyakula walivyokula vinaonekana vilikuwa ni tofauti, maana bila shaka vingi vilikuwa ni vile ambavyo Mungu mwenyewe alikuwa amevichipusha. Na kama mnavyofahamu ni kwamba hata dawa nyingi zinatoka kwenye mimea, si ndio? Eh? Kwa hiyo walikuwa na mimea ambayo kwa yenyewe iliwaweza kuwafanya wawe na afya njema. Ni tofauti na leo hii jamani. Hebu angalieni leo hii matatizo tunayokuwa na magonjwa ya sasa hivi yalivyo mengi. Mnadhani tatizo ni nini? Haiwezekani ni chakula hicho tunachokula. Hebu angalieni wale wazee ambao zamani walikuwa tu wanachukua ndizi zake tu hapo anazichemsha, anaweka na maharagwe humo ndani, anakula na nini. Wengine waliishi muda mrefu kweli. Sasa sisi wataalamu wa kukaanga na nini, hayo mafuta yanatukaanga kweli kweli, eh? Hayo mafuta na yenyewe yanafanya nini? Yanatukaanga. Naye na vyakula hivi vinawekewa kemikali za kuvifanya vyakula vidumu kwa muda mrefu, na sisi tunasema hiki ndio chakula chenyewe, eh? Lakini zile kemikali zinazofanya kile chakula kidumu kwa muda mrefu zikiingia ndani ya tumbo zinafanya nini? Zinaendelea kufanya kazi gani kule, eh? Kumbe wengine wanadhani kwamba hata wale watu waliishi kwa muda mrefu kwa sababu ya mazingira yao, kwa sababu ya vyakula vyao, uoto wao uliwawezesha kuishi muda mrefu. Ila utagundua vile vile kwamba maisha baada ya mafuriko ya gharika kuu, umri unafanya nini? Unapungua. Na tukishaanza kufika huko kwa Abrahamu, umri unazidi kupungua. Mtu akiishi muda mrefu baada ya hapo ilikuwa miaka 120. Ha? Na sasa hivi kuna watu wanajikongoja, wanapiga piga huko 110 na ngapi, kuna wachache wanafika huko, lakini akifika huko ni wa kuanua na kuanika kweli kweli, eh? Ni wa kuanua na kuanika, maana mpaka inafika mahali anasema, Mungu wangu, hivi Mungu atamchukua lini huyu bibi? Mungu atamchukua lini huyu bibi? Ni wa kuanika na kuanua. Na mzaburi anasema miaka yetu ni mingapi? 70. Ukiwa na afya 80. Nayo ni nini? Ni mateso, ni shida, ni uchungu, ni mahangaiko makubwa, eh? Ni mahangaiko makubwa. Lakini tunaona katika kipindi hicho cha wakati wa Adamu umri wa watu ulikuwa ni umri mkubwa. Nachoweza kusema ni kwamba bado wale hawa watu ile harufu ya Mungu ilikuwa bado kubwa kwao. Maana hata Adamu hakuumbwa kufa, si ndio? Hakuumbwa kufa, anakufa kwa sababu ya dhambi. Bado harufu ya Mungu ilikuwa ni kubwa kwa watu hao. Kadiri tunavyozidi kusogea ndivyo dhambi inavyofanya nini? Inaongezeka, inaongezeka. Maana tunapofika hata sura ya 6 hapa tunaanza kukutana na habari ya dhambi inaongezeka mpaka Mungu ananani. Ila katika sura hii ya 5 vile vile tunakutana na mtu anaitwa Henoko. Enoch. Henoko. Huyu naye inabidi tumuongelee kidogo. Henoko. Henoko, moja ya sifa yake kubwa ni kwamba hakufa. Henoko hakufa. Kitabu cha Mwanzo sura ya 5 mstari wa 24 wanasema akaenda pamoja na Mungu naye akatoweka, maana Mungu alimtwaa. Mungu alimtwaa. Na hapa ndipo tunapoona tofauti ya kutembea kiaminifu na Mungu na kuishi tu ili mradi liende. Hapa ndipo tunapoiona tofauti. Mtu anayeishi kiaminifu na Mungu, mtu mwenye uhusiano mzuri na Mungu ni tofauti na mtu anayeishi tu ili mradi liende, ili mradi liende. Na Henoko ni kielelezo, eh? Henoko ni kielelezo. Ukisoma waraka kwa Waebrania sura ya 11 mstari wa 5 anasema Mungu alimhamisha. Mungu alimhamisha kutoka dunia hii akampeleka Kwake mbinguni. Mungu alimhamisha na akampeleka kwake mbinguni. Waebrania sura ya 11 mstari wa 5. Na tunajua yupo mwingine aliyetwaliwa, si ndio? Eliya. Soma kitabu cha pili cha Wafalme sura ya 2 mstari wa 10. Tunakutana na Eliya anatwaliwa, ananyakuliwa kwa gari la moto. Mungu anambeba anakwenda naye. Mungu anambeba anakwenda naye. Ni kwa nini Mungu alifanya hivi? Hawa watu Mungu aliridhika nao sana, walikuwa wakamilifu sana, walitembea pamoja na Mungu. Katika Agano la Kale sisi Wakatoliki tunajua mwingine ni nani? Ni nani aliyetwalizwa mbinguni? Mama Bikira Maria. Fundisho hili tunafundisha Bikira Maria alikuwa na sifa zote za kutwaliwa mbinguni. Alikuwa ni zaidi ya hawa kina Henoko na Eliya. Maana yeye malaika anasema umejaa neema. Hivi glasi ukiijaza maji kabisa ikajaa top top, una cha kuongeza tena hapo? Hakuna cha kuongeza. Bikira Maria alipalizwa mbinguni kwa sababu naye alikuwa mkamilifu sana. Alikuwa mkamilifu sana. Najua jamani, sifa za Bikira Maria sijui kwa nini watu wengine wanazitilia mashaka. Mimi wanashangaa kabisa nikikaa na hivi, anawezaje kutilia mashaka sifa za Bikira Maria? Anaanzia wapi? Maana watu fundisho ile kwamba Maria alibaki bikira kabla na baada ya kumzaa Yesu, watu hawalikubali kabisa. Sasa huwa najiuliza swali, ukisoma kitabu cha Mwanzo na kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 2, tunaambiwa kwamba Musa aliona kichaka kinachowaka moto bila kufanya nini? Bila kuteketea. Inawezekanaje kichaka kikawaka moto bila kuteketea? Ha? Kama iliwezekana kichaka kikawaka moto bila kuteketea, Mungu anashindwa kumfanya Bikira Maria kubaki bikira hata baada ya kuzaa? Swali lingine, hivi ni kipi kigumu? Kubaki bikira baada ya kuzaa ama kuzaa bila mume? Niambieni, lipi ni gumu kati ya haya mawili? Kuzaa bila mume. Inakuwaje unakubali kwamba alizaa bila mume, lakini ukiambiwa alibaki kuwa bikira unasema hiyo haiwezekani? Huyu mama ilifika mahali kanapoimba ule wimbo wake wa kumshukuru Mungu, wa kumtukuza Mungu, Magnificat, anasema tokea sasa vizazi vyote watafanya nini? Wataniita mwenye heri. Kwa unyenyekevu mkubwa anasema maneno hayo. Na huyu amepalizwa mbinguni mwili na roho. Basi haya Maria tuyaache kwanza. Ala si wengine tukishafika hapo tutakesha hapo hapo. Melkisedeki naye ndio ajabu kabisa, maana haijulikani alikoanzia wala alikoishia. Hajulikani anatoka wapi anakwenda wapi. Ametokeza tu kwenye redii, kwenye sehemu ile ya maandiko na kumbariki Ibrahimu, na Ibrahimu akatoa sadaka kwake, halafu anapotea. Ni kutaka kuonesha umilele wa kuhani anayekuja ambaye ni Kristo mwenyewe. Wewe ni kuhani kwa mfano wa nani? Wa Melkisedeki. Maana Yesu Kristo hana mwanzo wala hana nini? Hana mwisho. Kilikuwa ni kielelezo cha Kristo anayekuja, kuhani mkuu wa kweli anayekuja kubariki ulimwengu na kuukomboa. Na yeye sasa ni hana mwanzo wala hana mwisho. Lakini hebu tuone sifa za Henoko. Tuone sifa za Henoko, ni za muhimu. Na sifa hizi tunapoziangalia, naomba tuanzie kuziangalia kwa kutazama anachoandika Yohane Mtume katika waraka wake wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohane sura ya 2 mstari wa 6. Yohane wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohane sura ya 2 mstari wa 6. Anasema hivi: yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake, imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda.
Eh? Mtu atakaposema kwamba mimi nakaa ndani ya Kristo, mimi nakaa ndani ya Mungu, anapaswa kuenenda vile vile kama Mungu anavyofanya nini? Anavyoenenda. Na Henoko ndiyo sifa yake ilipo. Eliya, Bikira Maria ni watu ambao walienenda kama Mungu anavyofanya, anavyoenenda. Kwa maneno mengine ni kwamba watu hawa, Henoko ni mtu aliyekubaliana na Mungu kwa akili na utashi. Amekubaliana na Mungu kwa akili na utashi. Na hivi ni, tunaweza kusema kwa lugha ya picha, ni mtu aliyetembea akiwa ameshikana mkono na nani? Na Mungu. Hauwezi kushikana mkono na mtu wewe unakwenda huku na yeye anakwenda huku. Haiwezekani. Mtashikana mkono? Haiwezekani. Na ndiyo maana Amosi anaandika, Amosi sura ya 3 mstari wa 3, nabii Amosi sura ya 3 mstari wa 3 anasema, je, watu wawili wanaweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Watu wawili wanaweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Tena mfano washikane kabisa mikono, eh? Haiwezekani. Wewe unataka kwenda huku, yeye anataka kwenda huku, haiwezekani. Mtatembea pamoja kama mmepatana, kama mmekubaliana. Na sisi mahusiano yetu na Mungu tunapaswa tupatane kwa akili na utashi. Hii ilikuwa ni sifa ya Henoko ya kwanza, kwamba alikuwa anakubaliana na Mungu kwa akili na utashi wake, kwamba huyu ni Mungu wake, na akatenda kikamilifu. Pili ni kujuana na kuzoeana, eh? Hawa wawili Henoko na Mungu walikuwa wameshibana na kufunguliana mioyo yao. Ndio maana alikuwa mkamilifu. Tunaposhibana na kufunguliana mioyo, eh? Tunaposhibana na kufunguliana mioyo na Mungu, Mungu anatupitisha katika njia zake. Mungu anatuwezesha kuzielewa njia zake ambazo kwa kawaida sisi binadamu hatuzielewi kirahisi. Na ndio maana anasema njia zangu sio njia zenu, eh? Njia zangu sio njia zenu. Na Yesu katika Injili ya Yohane sura ya 14 mstari wa 21, Yohane sura ya 14 mstari wa 21, Yesu anasema hivi: yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Mmeona mantiki ya upendo, eh? Eh? Naona mantiki ya upendo ni kwamba anayempenda Mungu anazishika amri za Mungu, na anayezishika amri za Mungu huyo ndiye anayempenda Yesu, na yeye anayempenda Yesu atapendwa na Baba yake pia. Na anasema na yeye Yesu mwenyewe atampenda na kujidhihirisha kwake. Kujidhihirisha kwake, atamfunulia mafumbo ya kimungu, atamfunulia siri za kimbingu kwa sababu amependa. Na Henoko bila shaka mpaka anatwaliwa na Mungu alikuwa ni mtu aliyempenda Mungu, na hivi Mungu akajidhihirisha kwake na mwishoni akamtwaa kwake, akamtwaa kwake. Kwa hiyo ufunguo umo katika upendo. Na Henoko moja ya sifa yake kubwa ni hiyo, alimpenda Mungu na kuishi maisha ya kikamilifu. Sio lazima na sisi sote tubebwe kama Henoko, eh? Sio lazima sisi sote tubebwe kama Henoko, lakini tunajua wale waliompenda Mungu katika maisha yao, Mungu anawaonesha maajabu yake. Na tunajua katika uhalisia wa maisha, si kwamba Mungu wale aliowapenda kwamba aliwakinga kinga tu, aliwakinga kinga tu, aliwakinga kinga. Tunajikuta kwamba ndio waliojaribiwa zaidi, ndio waliopata shida na mahangaiko makubwa.
Na wakati mwingine hawamuoni Mungu. Mwanaye mwenyewe Yesu Kristo yuko pale msalabani anasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Na Mungu akakaa kimya, hakujibu chochote, hakujitikisa, kwa sababu ile sadaka ilikuwa ni lazima afanye nini? Aitoe. Mungu sio kwamba alikuwa anafurahishwa na mateso ya mwanaye, ila alikuwa anafurahishwa na utayari wa mwanaye wa kuyatimiza mapenzi yake. Mtakatifu Teresia wa Avila siku moja wanasafiri njia mbaya, wamekwama na nini, akamwambia Yesu, ndio maana wanaokupenda ni wachache. Kama wanaokupenda unawashughulikia namna hii, unaacha wapate shida namna hii, ndio maana wanaokupenda ni wachache. Anasema achana na Mungu huyo. Na ndivyo hata mke wa Ayubu alivyosema. Anamwambia, anamshauri mume wake, kama Mungu ndo amekutenda namna, ameruhusu utendwe namna hii, mlaani Mungu ufanye nini? Ufe. Mlaani Mungu ufe. Lakini waliompenda Mungu wanaweza kuvumilia yote. Baada ya sura ya 5 tunapoingia kwenye sura ya 6, vizazi hivi vimeongezeka, lakini pamoja na vizazi kuongezeka, dhambi na yenyewe inafanya nini? Inaongezeka sana. Unapoanza tu kufungua ile sura ya 6 unakutana na watu wanaoitwa Wanefili. Wanefili. Hapa kuna mjadala mkubwa sana juu hawa Wanefili walikuwa ni watu gani. Ningeomba tusiingie kwenye mjadala huo. Ningeomba tusiingie kwenye mjadala huo kwamba hawa Wanefili walikuwa ni watu gani. Ni mjadala mkubwa. Maana jina hii Nefil ina maana walioanguka. Wengine wanadhani kwamba ni wale malaika walioanguka walikuja wakazaa na wanadamu, na hao kizazi kikaanza hapo. Sasa unaona malaika alianguka anazaa na wanadamu na nini, hiyo habari inakuwa ngumu kidogo. Na ukisoma katika Injili anasema mbinguni mtaishi kama malaika, maana hawazai, hawaoi wala hawafanyi nini, hawaolewi. Sasa inakuwaje hawa malaika walioanguka wakaoa na nini? Kumbe anasema tusiingie kwenye mjadala huo, tusije tukajichanganya sana. Isipokuwa hao Wanefili wanatajwa kwamba walikuwa ni watu wenye miili mikubwa, na watu wenye nguvu nyingi. Hawa wanatajwa tena kwenye kitabu cha Hesabu. Soma kitabu cha Hesabu sura ya 13 mstari wa 31 hadi wa 33, Wanefili wanatajwa. Ni pale Musa alipotuma watu waende katika nchi ya ahadi kuipeleleza. Wale wapelelezi walivyoenda, waliporudi wanasema tumekutana huko na watu wakubwa. Tumekutana na watu wakubwa, tukijilinganisha nao sisi ni kama mapanzi tu. Ni kama mapanzi tu. Hebu jaribu kufikiria Yaani huyo mtu mkubwa, yani hivi mimi nilivyo niwe ni kama panzi nikijilinganisha na huyo mtu mkubwa, walikuwa ni majitu makubwa kiasi gani? Na wanataja mpaka jina hili Wanefili katika kitabu hicho cha Hesabu. Lakini tunachokiona katika sura ya 6 ni kwamba uovu wa mwanadamu umekuwa mkubwa, umekithiri. Mwanadamu ameendelea kutenda dhambi na kutenda dhambi na kutenda dhambi. Inafikia hatua Mungu anasema kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa 5, kwamba kila kitu anachowaza mwanadamu katika akili yake, katika mawazo yake, katika moyo wake ni baya tu. Mwanadamu amefikia hapa, ni ubaya tu kwa mwanadamu ndio unaoonekana. Dhambi inakithiri, dhambi inakuwa kubwa kupita maelezo, na hili linakuwa ni chukizo mbele ya Mwenyezi Mungu. Na Mungu anagairi. Mungu anagairi kumuumba mwanadamu. Mungu anagairi kumuumba mwanadamu. Hakuna kitu kinachosikitisha kama kugairi. Mtu anapofikia hatua kusema ningejua. Ha? Ningejua. Nakumbuka nilipokuwa shule ya msingi, siku moja nadhani nilikuwa natoka shuleni ama nilikuwa nakwenda shuleni, nikakutana na Saa 8, saa 9 mchana, jua kali sana. Nikakutana na baba mmoja anagombana na mke wake katikati ya barabara, katikati ya barabara. Na mama yule alikuwa amelewa sana. Mpaka leo nakumbuka maneno ya yule baba, alikuwa anasema ndugu zake walinikataza, walikuwa wananionya nisimuoe huyu. Mimi sikuwasikia. Mimi sikuwasikia. Unaweza kuonja hatua aliyofikia huyo baba, eh? Hatua aliyofikia huyo baba. Inapofikia mahali unaanza kugaili, unasema ningejua, eh? Na dhambi ya mwanadamu ilimfikisha mahali Mungu anasema ningejua labda hawa nisingewaumba. Hmm? Anasema Bwana akagairi kumuumba mwanadamu. Bwana akagairi kumuumba mwanadamu. Hmm? Na ndugu zangu, dhambi haimfurahishi Mungu. Tunaongea kwa lugha ya kibinadamu, si ndio eh? Maana Mungu wakati mwingine hatuna lugha ya kuweza kumuongelea jinsi alivyo. Na hivi tunaongea kwa kutumia lugha ya kibinadamu, zile hisia za kibinadamu, na hizo tunaziona, tunaziweka kwa Mungu pale tunapoona mfano Mungu amegairi, tunajua kwamba mwanadamu amemhuzunisha Mungu. Na daima dhambi, kila tendo la dhambi ni tendo la kumhuzunisha Mungu. Ndio maana waraka kwa Waefeso sura ya 4 mstari wa 30, Waefeso sura ya 4 mstari wa 30 tunasoma kwamba wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu. Wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu. Kwa maana kila tunapotenda dhambi tunamhuzunisha Roho Mtakatifu. Na Mungu amefika mahali akagairi kumuumba mwanadamu. Na baada ya kugairi kumuumba mwanadamu, Mungu anakata shauri. Mungu anakata shauri, anasema nitamfutilia mbali. Nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi. Na sio mwanadamu tu, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, nitawafutilia mbali. Sasa hapo tuone kuna kitu kingine kikubwa. Kwa dhambi ya mwanadamu hata wanyama wanaathirika. Kwa dhambi ya mwanadamu hata ndege wanaathirika. Kwa dhambi ya mwanadamu hata mazingira yanafanya nini? Yanaathirika. Yanaathirika. Haya tunayoyaona, tunayoyasikia leo, matetemeko na nini, yote tunasema ni matokeo ya nini? Ya dhambi. Yote ni matokeo ya dhambi. Yote ni matokeo ya dhambi. Na Mungu anapokuja kumwokoa mwanadamu, anataka vile vile kupitia huyo mwanadamu hata viumbe na vyenyewe vifanye nini? Viokolewe. Soma waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 8 mstari wa 19 hadi wa 21. Tunasoma hivi: kwa maana viumbe vyote pia vinatazamia kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Kwa maana viumbe vyote pia vilitiishwa chini ya ubatili, si kwa hiari yake, ila kwa sababu yake yeye aliyevitiisha katika tumaini. Kwa kuwa viumbe vyenyewe navyo vitawekwa huru na kutolewa katika utumwa wa uharibifu, hata viingie katika uhuru wa utukufu wa watoto wa Mungu. Umesikia? Mwanadamu anayekombolewa akiupokea ukombozi na wokovu, na hata viumbe na vyenyewe vitafanya nini? Vitaokolewa. Mfano sasa hivi moja ya matatizo makubwa tunayokuwa nayo ni uharibifu wa mazingira, si ndio? Mwanadamu anaharibu mazingira na mazingira yanamrudi vile vile. Wanasema kwamba Mungu husamehe daima. Mwanadamu wakati fulani Anaweza akasamehe, ila mazingira huwa hayasamehi kamwe. Unatengeneza jangwa, jangwa linakushughulikia, hupati mvua, hupati kitu, hupati nini. Unaenda kulima mpaka kwenye vyanzo vya mito, unapanda pale sijui nini mahindi yako na nini, kinachotokea ni nini? Mto unafanya nini? Unakauka, unakauka. Ni kwa sababu sisi wanadamu bado hatutaki kuishi kama watu waliofanya nini, waliokombolewa. Na hivi tunaendelea hata kuathiri mazingira, hata kuathiri viumbe vinavyotuzunguka. La mwisho sasa katika sura hii ya 6 ambalo ningependa tuliongelee kwa ufupi na tukamilishe kipindi chetu ni kwamba pamoja na ubaya wote huo, pamoja na watu kumwasi Mungu kwa kiasi kikubwa namna hiyo, mtu mmoja alikuwepo mkamilifu, na huyo alikuwa ni nani? Ni Nuhu. Huyo alikuwa ni Nuhu. Nuhu mtu mkamilifu na mtu mwenye haki, na huyu alimvutia Mungu, na kwa kupitia yeye huyu mtu mmoja mkamilifu, Mungu alimtunza mwanadamu. Mungu aliutunza ubinadamu, maana vinginevyo angefuta kabisa na kuanza upya. Lakini alimuona mtu aliyekuwa mwaminifu, alimuona mtu aliyekuwa mkamilifu, na huyu alikuwa ni Nuhu. Na anaanza mpango naye, anamwambia ujifanyie safina, ujifanyie safina, kwa sababu nitaleta gharika ya maji juu ya nchi. Ujifanyie safina, eh? Ujifanyie safina kwa sababu nitaleta gharika juu ya nchi. Na Nuhu alikuwa mtii. Hivi Nuhu anapoambiwa ujifanyie safina, alikuwa ameshawahi kuona safina? Ha? Hapana. Jamani, kinachotukwamisha sisi wanadamu ni kutokuwa watii kwa Mwenyezi Mungu, kwa lile ambalo Mungu analisema. Tunataka kuanza kuingia kwenye mabishano naye. Eh? Maana Nuhu angeweza kumwambia sasa nitatengenezaje kitu kama safina mahali ambako hakuna mtu, hakuna nini juu ya ardhi hapa. Lakini kile alichoambiwa alitekeleza. Kama Abrahamu alivyoambiwa, ondoka nikupeleke nchi nitakayokueleza. Haulizi hivi hiyo nchi iko wapi, nitatumia siku ngapi kutoka hapa mpaka nifike kwenye nchi hiyo, njiani alinyanyuka, kamata mke wake, kamata wafanyakazi wake, kamata wanyama wake, akashika njia. Yaani kama sasa hivi nitoke hapo nyumbani na naanza kutoka kwenye geti, naenda wapi mimi sijui, mimi natembea tu. Eh? Mimi natembea tu, lakini Mungu ananipeleka anakotaka. Utii ndio unaotukwamisha sisi. Nuhu alitii kile alichoelezwa na Mungu na akaanza. Tutaona wiki inayokuja tutakapokuwa tunatafakari sura ya 8 na ya 9, sura ya 7 na ya 8, eh? Sura ya 7 na ya 8. Nuhu anaonesha utii wa ajabu. Na hii Mungu anachotaka kutuonesha kingine ni kwamba Mungu ana mamlaka. Ana mamlaka juu ya wote na vyote. Mungu ana mamlaka juu ya wote na juu ya vyote. Ha? Mungu ana mamlaka juu ya wote na juu ya vyote. Maana ukisoma vizuri katika maandiko, mpaka wakati huo wa Nuhu hakuna habari za mvua kunyesha. Ha? Hakuna habari za mvua kunyesha, lakini kuanzia hapo mvua inanyesha. Mungu ana mamlaka juu ya yote na juu ya vyote. Ukisoma hata kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 17 mstari wa kwanza, Mungu alizuia mvua isinyeshe, si ndio? Wakati ule wa Elia akazuia mvua isinyeshe na haikunyesha mvua. Baadaye akamtuma aende kwa yule mjane wa Sarepta, akatunzwa kwa mjane wa Sarepta. Mungu ana uwezo juu ya vyote na juu ya yote. Eh? Au hata ukisoma kitabu cha Hesabu sura ya 16 mstari wa 29 hadi wa 33. Hesabu 16, 29, 33. Mungu aliamuru nchi kufunua kinywa chake na kummeza Kora na familia yake na nyumba yake kwa sababu ya kumwasi Musa. Unaweza kupata picha hiyo? Ha? Yaani Mungu Akafanya ardhi ikafungua kama mdomo, ikammeza Kora na nyumba yake yote, kwa sababu Kora alimwasi nani? Musa. Basi bahati mbaya unasema maskini ya Mungu, sasa hawa familia yake, huyu baba kwa ajili ya ukorofi wake, na wengine wamefanya nini? Wamemezwa. Basi walimezwa wote. Kwamba Mungu ana nguvu, ana mamlaka juu ya vyote na juu ya yote. Ndugu zangu, tuishie hapa, ila wazo kuu tunaloliona ni kwamba tukiishi katika mapenzi ya Mungu, tukitembea tukiwa tumeshikana mkono na Mungu. Utasema sasa, Fada Saba, unataka kusema nini? Unashikanaje mkono na Mungu, Mungu usiyemuona? Mkono wa Mungu ni mapenzi ya Mungu. Ukiishi, ukitembea ukiwa unazingatia mapenzi ya Mungu, Mungu atakutunza na Mungu atakupatia wokovu na Mungu siku moja atakupatia nafasi ya kuurithi ufalme wake. Na ukiishi kinyume na hayo, unatembea katika gharika ya Mungu. Unatembea katika gharika ya Mungu. Ila jambo moja na kubwa tunalolionja ambalo ukisoma toka Adamu alipotenda dhambi ni kwamba huruma ya Mungu ni ya milele. Yeyote anayekimbilia huruma ya Mungu, Mungu anampokea katika huruma yake na kumpa mwanzo mpya. Mungu ni mwingi wa huruma. Mungu ni mwenye rehema. Kwa hiyo hilo nalo litutie nguvu, litutie moyo kwamba Mungu wetu ni mwenye huruma, Mungu wetu ni mwenye rehema. Tunapomkimbilia kwa moyo radhi, kuomba rehema yake na huruma yake, Mungu anatutunza, Mungu anatuwezesha, Mungu anatupa nafasi tena ya kuanza upya uhusiano wetu na yeye, kama ambavyo baada ya gharika anatoa nafasi tena mpya kwa mwanadamu kuendeleza uhusiano alionao na yeye Mwenyezi Mungu. Kumbe tumuombe Mwenyezi Mungu atusaidie kutembea katika huruma yake, tuichangamkie daima huruma yake, tuienzi huruma yake, na tukishaipata huruma yake tutembee tukiwa tumeshikana mkono na Mungu. Na kutembea tukiwa tumeshikana mkono na Mungu ni kutembea tukiwa tunayatimiza mapenzi ya Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Juma lijalo kuanzia leo tufanye tafakari ya sura ya 8, sura ya 7 hadi ya 9.